Simba kwenda robo fainali yani imeonekana ni kitu chepesi sana, ni kama vile kunywa chai tu yani, lakini kikwazo kikubwa ni kwenda nusu fainali. Kaka, niambie ndugu yangu, Simba hii unaamini msimu huu mwaka robo itakuwa ni mwisho?
Yes, nitaamini kama mwaka robo itakuwa, kwa majina anaitwa Madega. Nitaamini kwamba Simba kufika kwenda nusu itakuwa ni mwisho au ndio mwanzo wa kwake. Nitaangalia, ita depend na mechi ambayo inaokuja ya Constantine. Hiyo ndio itaweza kaniamua. Nikishinda hiyo mechi, nina imani kubwa sana kwenda nusu. Nikishinda mechi dhidi ya Constantine, nina imani kubwa sana ya kwenda nusu.
Kiaje yani?
Yes, kwa sababu nikiangalia, kwa sababu ujue ukisha top group asilimia kubwa unapata advantage mbili. Advantage ya kwanza utampata mshindi wa pili kwenye kundi lingine. Advantage ya pili unamaliza kwako baada ya kumpata mpinzani wako. Kwa maana hii sasa inategemea sasa timu yangu mimi itakavyojipanga, asilimia kubwa sana mimi nitaimaliza hii mechi. Lakini nikipata sare ama nikifungwa, nitaangalia kwa sababu walio top magrupu asilimia kubwa ni mabingwa kwenye nchi zao. Na nikija kuangalia timu yangu kwa sasa bado haijakaa, haijasettle kivile sana. Kwa hiyo nikipata wapinzani ambao wataweza kanisumbua kwenye ngoyo. Lakini mimi Bwana Gervas, kuna kitu ambacho mimi nakihitaji sana niongee na ujumbe huo ufike sana kwa wachezaji wangu. Ila watu wanashindwa kwamba wakishakaa kwenye television kuangalia mechi, asilimia kubwa wao wanaangalia tu matokeo hivi. Lakini kwa mimi nitakuwa tofauti kidogo. Yaani napenda sana mimi nikikaa kwenye uwaga siongeagi, napenda sana kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja. Yes, performance ya mchezaji mmoja mmoja, hakuna performance ambao iliyonikera kama Che Fondoh Malone.
Yani Che Fondoh Malone Maguire alikukera.
Yaani ni wachezaji ambao wamenikera. So ile wanashindwa kufuatilia kitu kimoja. Che Fondoh Malone mimi hapa rekodi yake. Che Fondoh Malone ndo mchezaji ambaye tupeleka kombe la shirikisho. Hiyo watu wanashindwa kuelewa.
Yani kiaje?
Yes, mechi na Kagera kalitoa yeye boko. Mpaka tunapata yale matokeo, tunashindwa kwenda qualify kwenda wapi? Champions League, kushika nafasi ya pili kwenye ligi. Tunakuja mechi na Constantine hapa. Sisi mnaelewa hapa.
Assumption.
Tunakuja mechi na Constantine goli la pili. Sisi mnaelewa vizuri. Tunakuja jana. Ni nini? Huu ni mwendelezo. Hiki alichokifanya Che Malone ni hiki hiki ndo alichokifanya Che nani Inonga mpaka anaondoka. Kwa hiyo yeye sasa atuambie kama anataka kuondoka ama anafanyaje.
Yani Che Fondoh Malone aweke wazi tu awaambie yani.
Simba sisi hatunaga ile siku kumng'ang'ania mchezaji, ile hatuna. Tumemtoa Inonga kwa ajili ya ujinga huu. Hatutaki ujinga yani. Anapokaa sehemu kama zile ajue kabisa hii ni mtu wa mwisho anatakiwa amalize. Anapoleta utoto kwenye engo kama hizo sisi tutamvamia kweli ujue. Hatupendi mambo yake ya kijinga. Mimi nakwambia kabisa Gervas, kwa sababu Yes, hapana.
Beki bora yule wewe. Wewe yule ile mashine ile kaka ile.
Ni kweli ni beki bora, lakini mimi nimekwambiaje? Tofauti na mshabiki mwingine ambaye anavyochukulia. Mimi siangalii matokeo. Nishasema kwamba naangalia performance ya timu yangu. Miongoni mwa performance ya timu yangu naangalia na wachezaji mmoja mmoja. Je, wanakuwa viwango ama wanashuka kiwango? Che Malone Fondoh nishakwambia zidi ya mara 4 ni yeye ni mtu mmoja anayetuchomesha. Maana yake ni nini? Huyu mtu kwanza akae benchi kwanza. Sio umeelewa vizuri?
Acheze nani sasa?
Chamu yupo.
Ah, yule Karabusha mu.
Yes. Sio umeelewa vizuri kwamba yule mtu kwamba naye kwanza kidogo apewe nafasi ili huyu mtu akishakaa benchi kidogo akili inafanyaje? Inamkaa sawa. Yote kwa yote ajirekebishe, tupo pamoja naye, tuendeshe gurudumu, tushinde mechi inokuja, tuongoze kundi.